Eh bana, mambo vipi?
Poa, za kwako?
Uko poa eh?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline Juma, nasoma UDOM, Bachelor of Arts in English Language.
Mm. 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 Sawa. Hapa Mwanza.
Ah, hapa nipo field.
Ah, uko mwaka ngapi chuo?
Nipo mwaka wa pili naingia mwaka wa tatu.
Ah, uko mwaka wa tatu.
Yeah.
Huu ni graduate ajaye finalist.
Yes.
Unajisikiaje kuwa finalist?
Vizuri.
Umependeza.
Asante.
Sawa bana, hebu tuambie, tupe experience kidogo. Mada hewani ni mambo ya mastori ya love, si ndio?
Okay.
Na kwenye mastori ya love leo nadhani unaweza ukatupa experience yako katika vitu ambavyo umewahi kupitia, lakini tuanze kwanza. Natamani kujua upo kwenye mahusiano
Yeah, nipo kwenye mahusiano.
yana muda gani?
Miaka 3.
Miaka 3.
Yeah.
Maanake ndio mahusiano yako ya kwanza au kuna ambao yalianza kunili? Tuweke wazi, tuambie tu ukweli. Kuna yale ambayo yaliwahi kutangulia au hayo ndio ya kwanza kabisa kwenye maisha yako?
Hayo ndio ya kwanza kabisa kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yako.
Yeah.
Oho, wow.
Yeah.
Umekaa nayo miaka 3?
Of course.
Kuna siri gani mpaka miaka 3 yote? Watu siku hizi wanavunja haraka sana.
Nidhamu, yaani mkisikilizana, mtafika mbali.
Mm. Mm.
Yaani kuna nidhamu.
Mm.
Changamoto zipo katika mahusiano, lakini mtaweza kuzihandle pale ambapo mwenzako anakusikiliza, mnasikilizana.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza kuwa na tatizo akakwambia, hii kwa nini tusifanye hivi na hivi. Kwa hiyo mkisikilizana mtadumu.
Mm. Mm.
Sasa kama ikiwa kuna ugomvi, huyu anasema hii, huyu pia anasema hili jambo, kwa kutakuwa na matatizo.
Mm.
Kwa kusikilizana, nidhamu, uaminifu.
Mm.
Ya changamoto ni nyingi sana, nini kama nini
Kucheat.
kuchiti, yani
Umewahi kuchitiwa?
sidhani, sijui.
Hujui. Lakini umewahi kucheat.
No,
Kweli?
really.
Mbona uangalii kamera ukisema wewe? Manake unatudanganya.
Sijawahi.
Hujawahi kucheat.
Yeah.
Mm. Na umezungumza vyema, ni mahusiano yako ya kwanza na yana miaka 3. Hebu tupe experience kidogo. How was the first, yani siku ya kwanza wewe kube approached? Huyo ndo mtu wa kwanza kukuapproach na ukamkubali au kuna wengine waligonga miamba akaja kukubali yeye?
Kuna wengine,
Mm.
lakini unajua mahusiano yani ni upendo, umesikia? Mimi siwezi kuwa na mtu ambaye labda humpendi, unamkubali tu ili mradi mwanzishe mahusiano.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nakuwa na mtu ambaye mimi nampenda, mimi kama mimi na yeye ananipenda.
Mm.
Kwa hiyo naangalia huyu ananipenda au hanipendi.
Mm.
Kwa hiyo nimeona ananipenda na yeye pia tukapendana mpaka leo.
Mm.
Kwa hiyo kama ukikurupuka kwenye mahusiano kwamba wewe ni mzuri unapendwa sana, unaweza ukaenda against ukaharibu maisha yako.
Mm. Okay. Na hebu tuambie Jackie, siku ya kwanza kabisa kwenye maisha yako yani, si ndio?
Eh,
Yaani ya ujana wako, siku ya kwanza kabisa unatongozwa, kwa maana kwamba mwanaume anakuambia, anakueleza hisia zake, ulijisikiaje? Ana ilikuwaje kwako?
yaani kipindi yani naanza yani mdogo mdogo
Yaani siku ya kwanza kabisa ni ambao ndio yani yani umejielewa, ndio siku ya kwanza umebe approached.
nishajielewa hivi. Ah, nilijisikiaje?
Mm.
Ah, kuna kujisikia kumbe napendwa.
Mm.
Yeah, hivyo unajisikia na kama pia ukimpenda unajaribu huyu kweli unajifikiria.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza sisi wadada tumepewa ile uwezo wa kumjua huyu mtu kwamba ni mkweli au sio mkweli.
Mm.
Kwa nikamjua huyu mtu, yeah, anakuja.
Lakini wadada wengi wanadanganywa.
Anakuja, eh?
Wadada wengi wanadanganywa.
Yeah, wanadanganywa kwa sababu yani utakuta mdada anampenda mkaka kumbe yeye hampendi.
Mm.
Kwa hiyo ukiforce mtu ambaye hakupendi, actually mtaangukia pabaya.
Mm.
Ndio maana wanaumizwa sana kwa sababu ni ile yani unaforce mdada anamforce mkaka ampende badala ya mkaka wapendane wote, lakini utakuta mwingine anampenda mtu mwingine lakini anaforce.
Mm. Mm.
Unajua kuna kaka anajaribu, eh?
Mm.
Anakujaribu lakini kumbe hakupendi.
Mm.
Yeah, after that ukiangukia pia unazidi sasa kumpenda. Ukiwa yeye upendo ashahamisha tayari.
Okay.
Yeah, kwa hiyo inaleta mgogoro baadaye.
Unaonaje mahusiano yako yatakuwa na uhai mpaka lini? Au ndo shemeji yetu ajaye wa kuoa kabisa tukale na ubwabwa eh?
Ndio. Ndio. Mungu akipenda.
Mungu akipenda.
Eh.
Yeye ana miaka mingapi?
Ana miaka 29.
29. Maanake si mwanafunzi tena.
Sio mwanafunzi.
Ilikuwa kwaje sasa? Eh? Wewe mwanafunzi ila ukabia approached au senti ilitumika?
Ah.
Nini?
Vijisenti vilitumika?
Ni story ndefu.
Ni story ndefu.
Sitaweza kuelezea.
Hebu tuelezee kidogo bana tupate.
Hapana.
Kwa nini? Kwa nini? Tunatakiwa tupate hiyo angalau ni nzuri sana hiyo. The way ilivyokuwa kuwa siku nyingine.
Hapana. Siku nyingine.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Karibu.
Unawaambiaje watazamaji wa KTV?
Nawaambia wawe waaminifu katika mahusiano yao kwa sababu uaminifu ndo kila kitu, pia kusikilizana.
Asante.